Wale watu wote mnawaona, whatever they are, they were just like you. Hata wengine walikuwa worst, but our God did not leave them. When Jesus is praying, in verse 23 is talking about the unity that may perfect his followers. Wawe perfected in unity. That's what is in verse 23. That's what I've been talking about. In verse 24, the believers must with him in his glory. So out of everything, unasimama imara kwa sababu unajua mwisho ya maisha yako utauona ufalme wa Mungu. So you are not doing anything in vain. Kumpenda Mungu, it doesn't mean you are stupid or foolish. No. Loving God does not mean me as a young man or young lady, I'm wasting my time. You are not. It's my prayer that ministry yenu ya vijana mutaiwekea maanani. Mnajua, one of the problem we have, we want to do our things the same way we did yesterday. Wale ambao mko hapa wasomi, kuna kitu inaitwanga status quo. Inaitwanga nini? Status quo. Tunataka tuishi hivi hivi. We don't want to move out. We don't want to move to another level. We don't want to go to another status. Tubaki hapo hapo. Knowledge makes you to be exposed, right? It makes you to do what? To be exposed. To know what's going on here and there and the other places. Because you deserve to know. Hata kama ulizaliwa kwa kijiji cha Ibuchifi, hii kijiji kimefanya vizuri kukuzaa, lakini hii kijiji kisikukatalie ati huyu ni wetu, huyu ni wetu. Ai, wewe sasa umetoka bwana, umetoka, umetoka. Unaweza kujikuta uko Kiambu, kijiji chako kitakuwa hakiko huko. Unaweza kujikuta uko Mombasa, uko Nairobi, lakini ukienda huko ukumbuke mahali ulitoka. Haya jamaa, mnasikia hii maneno eh?
Nasikia.
Salamia mwenzako, mwambie kama usikii, sijui nani atakwambia. Najua watu tunajifanyanga tusikii. Wewe hata ukifura kichwa, hiyo kichwa sitakugonga mwenyewe. Wewe unajiweka uhuru. You move to the direction other people are moving to. In verse 20, Jesus was also aware there are weak people, so he prayed for them. Najua kuna watu wengine wako weak sana, tuchukuliane nao wapendwa, vijana wengine wako very strong, si mnaelewa? Mjue ni wenzenu tu, hata kama hayuko very strong, si kupenda kwake.
Mleteni karibu, mumu-encourage na muombe pamoja naye. Mungu atamweka strong. Number two, he prayed for the deceased. He prayed for people who are sick. Magonjwa haina adabu. Kweli si kweli, watoto wangu? Haina adabu. Mnajua, I'm taking a very good example. I like studying and researching. Unaona wakati wa corona. Wakati wa corona I was having a lot of interest. Kitu ilifanyika cha ajabu. Hata yule daktari anakutibu alishikwa na corona. Yeye anakutibu upone na yeye anashikwa na corona tena. Wasimweko na knowledge kidogo. Alafu sasa huyu daktari anakufa na anakuacha wewe. Jamani, amufikiria hapo. Sasa wewe uliwacha wewe una nini? Wewe si daktari. Si unajua kuna kitu ndani yako kikubwa sana ambacho Mungu anaona. Hakuna mtu anaona, na hicho Mungu atajitukuza wakati wake ukifika.